Sele, hongera sana. Najua umefikia hatua mbaya mno, yaani hatua ambayo kwa sasa umetoa maisha yako kwa ajili yangu. Niseme zimebaki tu dakika chache, maombi yetu yanaenda kukamilika. Ila kabla hizi dakika chache nimeamua kuja niweze kuongea na wewe, ni kwamba endapo nitakaporudi duniani sitokuwa na kumbukumbu ya aina yoyote. Yaani sitakukumbuka wewe, sitakumbuka tulikuwa tunafanya nini, sitokumbuka kwamba ulikuwa na marafiki zako, never. Na wala sitakumbuka chochote katika ulimwengu huu wa giza ambao nilikuwepo naishi. Sitakumbuka chochote kilichokuwa kinaendelea mpaka nikakutana na wewe. Ila sio mbaya, kitu kimoja tu unahitajika ukifanye. Ni heri nipoteze kumbukumbu zote kwamba nilikuwaga na maadui, nilikuwa na marafiki zako, nilikuwaga na yani, bora nipoteze kumbukumbu zote, lakini nahitaji Sele ufanye kitu kimoja, nisikusahau wewe. Yaani ili nisikusahau wewe, inabidi ufanye dua tena kwa ajili ya mimi kurudisha kumbukumbu, nikukumbuke wewe peke yako. Dua hiyo ni ya kawaida tu, fanye tu maombi basi, sawa. Hongera sana, zimebaki dakika chache na nitakaa nawe mpaka mwisho hapa, kwa sababu ni madakika tu zimebaki. Kikaa hapa mpaka mwisho na wewe Sele, sitaonekana. Kwa hiyo utaona nimepotea na sitakuwepo hapa tena, nitakuwa sehemu nyingine. Naomba tu kitu kimoja, fanya dua nikumbuke kwamba nilikuwaga na wewe Sele.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho, maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi, nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeniambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana.
Hatimaye muda umewadia. Sele, goodbye. Good job.
Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana.
Kazi nzuri.
Ah, sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Siri zangu zimevuja, naye pekee ndo anayezijua madhaifu yangu.
Wakuu, nimeitikia wito wenu.
Swalumu mpanda njia, kwa nini tumekutuma kazi hujatekeleza mapema?
Naam. Hamna, mimi mbona nimemaliza kazi yangu.
Hamna kazi uliofanya mpaka sasa hivi, hamna matokeo yaliyokuja.
Mimi mbona nimemaliza kazi yangu.
Haujamaliza kitu chochote. Kwa sababu hiyo tunakupa adhabu. Adhabu hiyo unabidi urudi ulikotoka.
Hapana, msinifanyie hivyo.
Kuanzia leo tukuwa tena duniani.
Msinifanyie hivyo.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho, maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi, nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeniambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja.
Maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Siri zangu zimevuja, naye pekee ndo anazijua. Madhaifu yangu haki ya Mungu ameniumbua. Nilidhani ananipenda, siku moja tungejenga nyumba nzuri ya upendo, huyo mshenzi kashaibomoa. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana.
Swali. Sema mimi nimepata rafiki.
Sando nini kuumizana,
Pita pita kwangu nimepata rafiki.
mapenzi siyo kutesana.
Ushai kujiuliza kwa nini bahari imejitenga sehemu moja na nchi kavu imejitenga sehemu yake? Na kwa nini bahari haiwezi kuja kwenye nchi na nchi kavu haiwezi kwenda kwenye bahari? Kuna kitu ambacho nataka nikuambie hapo kwamba yani ukiona bahari imetulia katika sehemu moja, si kwamba inapenda, ila inafuata amri tu ambayo Mungu mwenyewe anaamua kwamba hivi, we bahari tulia hapa, na inatulia. Lakini Mungu akiamrisha bahari toka hapo nenda nchi kavu, hakuna mwanadamu yote anaweza kapona, na hakuna mwanadamu yote atakaye survive, na hakuna kiumbe chochote kitakacho survive. Na mimi tu acha tu nikwambie, kuwa na rafiki mimi sikuzuii. Bwana mdogo, mbona una mawazo sana?
Wewe acha tu. Na hapa
Na ina uwezo wa kukuangamiza wewe, inaangamiza na watu wengine.
mimi kuna mtu namtafuta mpaka leo hii sijampata, na yeye ndo anasababisha ananiumiza kichwa changu kumtafuta, na mpaka sasa hapa namkumbuka sana.
Huyo mtu unayemtafuta anaitwa nani?
Huyo mtu ninayemtafuta anaitwa
Sasa mbona unakaa unaniangalia na kuuliza huyo mtu unayemtafuta anaitwa nani?
Wasidili wewe.
Ya, mimi ni Dilly. Kwani wewe umejuaje jina langu? Umelifahamu vipi?
Wewe ni rafiki yangu wa muda sana.
Mimi rafiki yako mbona sikukumbuki? Yaani katika watu ambao sina kumbukumbu. Wewe ni nani? Labda hebu nikumbushe ni nani? Nipoteze kumbukumbu zote kwamba nilikuwaga na maadui, nilikuwa na marafiki zako, nilikuwaga na yani, mbona nipoteze kumbukumbu zote? Lakini nahitaji siri, ufanye kitu kimoja, usikusahau.
Ushawahi kuniambia kwamba Mungu akiamua bahari ivamie nchi kavu, hakuna kiumbe chochote cha nchi kavu kitakachosalia. Na Mungu huyo huyo akiamua nchi kavu ikavamie bahari, hakuna kiumbe chochote kitakachosalia.
We Sisere wewe. We Sisere.
Oadili.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeniambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona Kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Siri zangu zimevuja, naye pekee ndo anazijua. Madhaifu yangu haki ya Mungu ameniumbua. Nilidhani ananipenda, siku moja tungejenga nyumba nzuri ya upendo, huyo mshenzi kashaibomoa. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi siyo kutesana.